Kwa kodi ya juu ya pay as you earn.
Na je, kinara wa DCP Rigathi Gachagua anasema nini? Amemkashifu vikali katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli kwa kile alichotaja kama kuweka kando majukumu ya kuwatetea wafanyikazi na kuweka kipaumbele kumpigia debe Rais William Ruto. Semi za Gachagua zinajiri baada ya Atwoli akiwa katika hafla ya Labor Day kaunti ya Vihiga kuwarai wakazi wa kaskazini kumpigia Rais Ruto kura kwa awamu ya pili. Kama anavyoripoti Ian Keitani, Gachagua amedokeza kuwa yupo tayari kufanya kazi na viongozi wengine wa upinzani ukiwemo mrengo wa Linda Mwananchi.
Workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers' constituents in the Republic of country are two-term.
Ni semi ambazo zimeonekana kumghadhabisha kinara wa DCP Rigathi Gachagua aliyemnyoshea kidole cha lawama Atwoli kwa kuzamia maswala ya siasa, ilhali wafanyikazi nchini wanaendelea kuhangaika mikononi mwa Rais William Ruto.
Ati ni siku ya wafanyikazi, kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term, na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi.
Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, Gachagua hakusita kumshambulia Rais William Ruto kwa kile alichodai kuwa kuwahadaa Wakenya.
As we speak, kampuni ya Kasongo ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza. Fanya what you want to do, but I want to assure you next year utakuwa one term na utaenda nyumbani.
Isitoshe, kauli mbiu ya upinzani ikiwa kuhakikisha kuwa Rais William Ruto hachaguliwi kuhudumu kwa atamu ya pili, Gachagua hakusita kuweka wazi nia yake ya kufanya kazi pamoja na viongozi wengine ikiwemo mrengo wa Linda Mwananchi.
Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Edwin Sifuna, Babu Owino. Together we shall liberate our country.
Rais Ruto hii leo akionekana kuwashambulia wapinzani wake kuhusiana na miradi ya maendeleo, Gachagua amemtaka Ruto kutoendeleza siasa za uongo, akimtaka kuweka wazi stakabadhi za mradi wa ujenzi wa reli kuelekea kaunti ya Kisumu.
But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Na taarifa yake Ian Keitani inahusiana na chama cha DCP, ndipo ninapopata nafasi ya kupata pumziko la kwanza kwenye taarifa hizi. Usiende mbali, tuna mengi ambayo tumekuandalia jioni hii, mtazamaji.